Do you think that nini referee ndiye alibaki amecheza blunder, game ikachange?
Na zile mapena.
Because game ikianza ilikuwa safi. Timu zote hata huku unajua ni timu gani itawin, by the way. Venye hata nani Burkina Faso alikuwa anapanda, nilikuwa na ile design ya manze Burkina Faso wanachukua point 3 kwa wase wa home. Of course, alafu ile akili inapiga kwa kichwa, hii timu iko home, lazima wapewe nini? Wapewe mkono ile ya mkienda buda watu gani watalipa kwa gate? Tutatoa wapi pesa?
Mcheza kwao, unaambiwa
Tona itabo.
Tunaona bana.
mcheza kwao utuzwa na utuzwa.
Tunakuwa utunza. So game ilikuwa fiti, but tuseme tu me on my side, manze referee alicheza kabaya kiasi tu. Juu game like dakika hata haijapita ya like hata 1 minute haijafika ushapiga mtu yellow. Yellow.
Mazee.
Yellow. Hiyo umebaki pesi ya mse umemweka chini sana for the next 90 minutes. Unajua?
Yeah, man.
After hapo wase wamefunga, alafu acha nisongelee story ya pena wase kuna wase wamenipea maneno Facebook sana.
Lakini pia ukiangalia pia dhana ya kwamba Cameroon anacheza home, pia haifai pia kuwapatia advantage kubwa sana.
Yes.
Unajua hii ni michuano ambayo kwamba inachezwa haina mashabiki katika uwanja, hilo ni jambo kwamba lafaa lifahamike. So Burkinabe walikuja na ile kuona kwamba hawa jamaa ni majamaa ambao kwamba washainyanyua hili taji na ni majamaa ambao kwamba ni mojawapo ya wale zile timu ambazo zinaangaliwa. Kwa hiyo walikuwa kivyovyote vile wanajua kwamba hata kama mnacheza nyumbani lazima tuweze kuwakalia. So kivyangu naweza sema ya kwamba ilikuwa ni bad day kwa upande wa timu ya Cameroon, lakini ni mechi ya kwanza. Although wamepata zile alama lakini za kujitafuta, tusubiri mechi ya pili itakuwa vipi.
Beki Beki.
Bro, nilicheki VAR kwa nini?
Mm.
Niliona VAR kwa AFCON ama jana nilikuwa.
Iko.
Iko inatumika.
Sasa iko hivi bro,
Like
Mm.
tuseme tu kitu moja, kuna need kukuwa na order na maref tu kusema ukweli. Maref pale Premier League wanacheza dirty. AFCON ndio wao wameanza na dirty. Brother, tutafanya nini hawa maref? Juu unajua at the end of the day ref ndio kusema.
Mm.
Yeye ndio akishasema amesema, unajua akikupe kadi whether it's valid or not, at the end of the day hiyo itakuwa kesi baadaye. But kwa hiyo game ina matter, unajua. So sijui ni order gani. Mi ngori yangu tu saizi iko na maref. Waangaliwe tu fiti story ya VAR. Unajua Afrika saa zingine tuna overdoing vitu, si ati naonea Afrika ama nini, but hiyo VAR tusiitumie pia kama nini
Mm.
Cause shata
tissue paper, unajua
Ehe.
ukiangalia hiyo nini hiyo pena ya kwanza, referee alikuwa amerule out actually before aitwe aende angalie VAR, alikuwa amerule out kabisa, ako anaweka kwamba ako anawapea pena, unajua.
Mm.
And then if you ukiangalia historia ya Burkina Faso na Cameroon, Burkina Faso inapandianga Cameroon mbaya.
Cameroon. Mm.
Mm.
Historia yao like Burkina Faso wako fiti.
Of late lakini ndio.
Eh.
Of late Burkina Faso wamekuwa wakipandia Cameroon mbaya, wanawapandia vibaya sana.
Mm.
Let me tell you something. Wewe unachezea Cameroon.
Yeah.
Mtu ako pale kwa touchline ni Samuel Eto'o. Sawa?
Mm. Ndio.
Amekaa amevaa suti.
Mm.
He is watching you.
Kama president wa shirikisho la soka.
Kama president wa shirikisho la soka Cameroon.
Patrice Motsepe pia anaangalia.
Motsepe ako hapo, alipeana speech na akakaa chini.
Anaangalia.
A watch.
Mm. Mm.
tetemeka.
Mmepewa guard of honor ya army.
Yes.
Sawa sawa, before hiyo kitu ianze. Si ndio? Huyu ni Captain Abubakar.
Mm.
Sawa?
Abubakar ndio.
Kwa hiyo grao. Unafikiria hiyo game inaenda kuwa rahisi kwako?
Yes.
Automatically akili za vijana zilikuwa ziko all over.
Mm.
Game ikianza, walikuwa na pressure ya guy, dunia mzima inatuwatch, tuko home.
Pressure.
Game ya kwanza.
Ndo huyu Eto'o, ndo huyu Motsepe, ndo huyu nani?
Mm. Mm.
Unaona? Wakaanza kucheza ball. Hawa Burkina Faso walifunga bao wakaget carried away. Hizo pena walipeana ni hao kutaka.
Mm.
Unaelewa?
Hata
Because they were very soft penalties that they gave, vitu wange avoid. Unaona? Kama hiyo ya kwanza hata refa akiignore, boy, una slide ya ball ya nini wewe ni last man?
Mm.
Wacha, trust your goalkeeper. Sawa sawa, hiyo wachana na ball iende, goalkeeper hapo ashike mafu, afungwe because sasa unapeana pena, alafu ukipeana pena tena una panic. Mnapeana ingine.
Mm.
Unaona? So mimi ukiniuliza Burkina Faso experience ndio iliwashinda kwa hiyo game. Unaelewa? Like Cameroon iliwapigia experience. Like sisi tuko calm, tumefungwa, but we can do this.
Mm.
Juu wale vile rudi second leg, ni second half, what did they do? Cameroon ili hold game.
Mm.
Ikamwoniaje tuguseni game tu vile hii iko. Sijui waliambiwa nini huko kwa changing room, but walirudi wakiwa different team. First half now walikuwa all over, akili zao zilikuwa zinaangalia ami ikiwapigia maguard of honor huko. Sijui kama pia walitishiwa kama Guinea.
Jina waliambiwa tarudisha do.
Bana.
Sasa nashangaa, what is wrong with this? But again, hata wewe ulikuwa Egypt, si ndio?
Mm. Yes.
Vile ulienda Egypt uliona wale mademo, waitwa Mamelodi.
Mm. Mm. Mamelodi Sundowns.
Si ndio? Wale mademo game yao ya kwanza haikuwa poa.
Mm. Mm. Kweli?
Si wali struggle game yao ya kwanza?
Mm. Sana tulicheza na wao by the way Vihiga Queens.
What happened? Si ndio?
Mm, I remember.
Waka struggle sana game yao ya kwanza.
Mm.
What happened at the end of the day?
Mm.
They won the final.
Walishinda by the way. Walianza vibaya lakini wakaweza kushinda na walishindiwa pia, unakumbuka, na defense kwa sababu goalkeeper haku concede even a goal kando na zile penalty zenye walicheza na I think ni timu kutoka Equatorial Guinea.
Kwa hivyo Yes.
Yeah, so kuna jambo lingine pia, by the way, ukiangalia kile kikosi kina Njai, ukiangalia wachezaji kama kina Ekambi, kina Abubakar, ni wachezaji ambao wamekaa pamoja for long. So pia kuna hiyo point ya kwamba ni wachezaji ambao kwamba wamezoeana. Unajua most of teams za AFCON unakuta wanabadilisha vikosi.
Alafu tena
Ukiangalia by the way hata timu hizi zingine kama Guinea, angalia kikosi cha Guinea na uangalie AFCON yenye walicheza mara ya mwisho, utakuta kuna difference kubwa sana.
yeah, man.
Kwa hiyo I think pia kuna hiyo dhana ya kuona kwamba venye wamekaa pamoja kwa muda mrefu zaidi, angalau wamejeli katika uwanja.
Na pia hakuna mtu amesoma Cameroon. Unajua hivyo? Hakuna mtu amesoma Cameroon. Na vile Italy walikuja Euro kama hawakucheza World Cup, so hawakuwa wamesomwa.
Yes.
Hii Cameroon imekuja hivyo hivyo. Hakuna star mnasema huyu ni Sadio Mane, huyu sijui ni nani. Wote tu wanakaa majina tu za vile Zambia.
Average.
Unakumbuka Zambia ikishindaga?
Nakumbuka akina Katongo.
Kulikuwaga hivyo. Kana Katongo unasikia huyu msanii wa Army lakini hamumjui anacheza ball wapi. Unaona?
Kweli?
And they went hivyo hivyo mpaka wakabeba hiko.
Mpaka wakabeba ndio.
Hii Cameroon inakaa hivyo. Nobody knows their stars. Everyone is just playing football.
Alafu
Unaona? Mimi nilishangaa kuona Onana akigusa ball. Onana hajacheza ball miaka 1.5 years.
Yeah.
Si ndio? Alikuwa after amebaniwa. Hajacheza ball ndio namuona kwa post nashangaa ala. Mmempea first 11. But anyway, moving to other teams.
Lakini sikuona na
By the way, lakini before tuende kwa other teams. Burkina Faso walikuwa wanataka kucheza game ya kwanza, walikuwa na complain kuhusu hizi test za COVID.
Yeah, the COVID, yeah.
Yeah.
Wanasema ni kama zinatumiwa kuwakandamiza. Master wao wanaambia wako na COVID. Si ndio? Vile Eto'o alifika tu Cameroon hivi aliambiwa wako na COVID. Ndio hiyo tumeanza kusikia Mendy ako na COVID.
Mimi ndio kwa COVID.
Tumeanza kusikia Niang nani Kalidou Koulibaly.
Watu mastaa Koulibaly wa Napoli.
Koulibaly ndio huyo ana.
Ako nayo.
Sasa na pia mkumbuke Mendy alikuja na ndege moja na Sadio Mane
Nase,
Na Sadio Mane.
wakitoka Euro.
So tutarajia anytime Sadio
Zote.
Ya Mane pia tungojee
Mane atatangazwa.
Maneno.
anytime.
Ndio.
Do you think hizi test za COVID zinatumika kutufanya vile tulifanywa Togo?
Ni mental.
Kivyangu nadhani ni unajua test lazima ifanywe kwa sababu ya unaona hiyo variant mpya yenye imekuja na moto sana.
Yeah man.
Na I think ni taratibu zenye zilikuwa zimewekwa, hata Motsepe mwenyewe pia alikuwa anazungumza akisema kwamba ni taratibu ambazo ziko katika AFCON, na ukiangalia pia hazishiki pia wachezaji peke yake. Kuna maafisa ambao pia hatujasikia ambao kwamba wako behind the scenes ambao pia nao wanaweza patikana nayo. So kivyangu nafikiri ni hakuna kugandamizwa hapo, by the way. Hapo ni umepimwa, umepatikana nayo, na kuna wachezaji nakumbuka ilikuwa ni Comoros kama sijakosea, kuna timu by the way zimeacha wachezaji wao home mpaka wa test.
Yes.
Si tournament inaenda mwezi mmoja. So wameachwa nyumbani mpaka the time wata test negative
Ndio wakam.
2 weeks.
ndio wapandishwe ndege sasa 2 weeks wakuje sasa. So ni kitu yenye iko na pia ni kutake measures. Na uliona nini ilitolewa by the way, hizo sheria ya kuona ya kwamba unaona kuna sheria zilitolewa nasema kwamba kama kuna namba fulani ya wachezaji wenu kwamba wamekuwa affected, lazima mtacheza hiyo tournament. So hakuna venye, so ni wachezaji waweze kujipanga na hiyo squad yao yenye kama squad yenu iko hivi, kama mmeathirika sana mtumie wachezaji wengine, lakini venye naona sioni kama kuna ukandamizwaji hapo.
Kweli.
But Becky
Ethiopia ndio badly.
Wakapigwa kadi.
Walipigwa red card.
kadi red bana.
First red card of the tournament goes to Ethiopia.
I tell you.
What an award. Congratulations.
Seriously.
Wanaitwa the Walia Antelopes.
Yeah man.
Kitu
But Ethiopia, yani, but unajua Ethiopia pia kuna time washaishinda hii AFCON. I think they can play it if they decide to play it. That was the 62 I think. Lakini that said, do you think wako na any hopes?
62.
Do you think wako na any hopes?
Okay, wacha before niongelee story ya Ethiopia, nilikuwa nataka kuongelea kitu yenye huyu ameongelea story ya COVID kwanza. By the way, at the end of it mnajua venye African hizi teams hucheza dirty, si ndio? As much as tunasema ati ni positive, lazima hizo rules zifuatiliwe. Tuweke tu ile story ya question mark hapo, kuna dirty game pia somehow somewhere, si ndio? Inabaki inachezewa, si ndio? Something else about Ethiopia manze, kitu moja hizi teams zinafaa kujua, VAR iko. Na hiyo blunder Ethiopia ilifanya ndio blunder yenye Burkina Faso ilifanya ya kubeba watu huko nyuma hapo hapo tu karibu. Actually hiyo ingekuwa karibu ikuwe pena, si ndio? Si ilikuwa tu nje ya box kiasi.
Yeah.
Na kapigwa red straight red card, si ndio? So for me, Ethiopia, I'm not sure if they're going anywhere. For me, sioni penye wanaenda by the way. Wanarudi tu huko home kula mahindi pamoja.
Na hao ndio wametukaribia manzi.
Na wao wametukaribia manze.
Kwenda huko pia wewe.
Sioni ni ukweli, let's be honest, hiyo game watu walicheza jana.
Lakini kiukweli utaona QT, utaona ukipigwa game ya kwanza
Hawaendi mahali bro.
Lakini
Eh.
Hawaendi mahali.
Lakini roho safi.
umejitoa mguu moja nje.
ukiangalia hiyo group hiyo group unajua huwezi dharau hiyo team, any team hapo kwa hiyo group. Kwa sababu Cameroon nayo ilianza haikutuonyesha yale makali ya Cameroon yenye tunajua.
Makali.
Burkina Faso nao walianza, uliona walianza kufunga goli. So hatuwezi wa rule out Ethiopia, is too early naweza sema.
Becky, you
Is too early by then naweza sema.
Betty.
if you know you know. I mean seriously. Hakuna haja sasa unaanza kujustify.
Wanaita Becky Betty.
Sema tu ukweli.
Wanaweza fanya kama Senegal by the World Cup ilikuwa 2006.
Nikwambie ukweli.
Yes.
Yeah.
Acha kwambie kwa hiyo group kwanza tu Ethiopia tu kwanza waeke tu hapo number 4. Tuwacheze tu hapo number 4.
Kwa hiyo group.
Eh, wacheze tu hapo bro.
Wataburura mkia.
Wacha You think
Jubuki
Ni
so?
next game.
You think so?
nini nyinyi si umesema watakuwa namba last?
So umesema atakuwa number 4, meaning group
Oh.
Ndo anakusupport huyu.
iko na 4 teams.
Ah, hiyo namba 4, bro. Namba 4.
Chekini, eh? Msirule out Ethiopia.
Hata ndio nawaelezea.
As it stands,
Okay, poleni, we are sorry basi.
pia Burkina Faso wali lose, si ndio? Na in fact hao wameconcede two goals.
Bro, si we are sorry.
Lakini sasa maybe sasa fair play inaweza lalia Ethiopia. But let's see what they do in the next game. Do they bounce back or not? Si ndio?
Maybe walikuwa na uoga ya grao.
By the way, something, kuna kitu tunafaa kuwa proud of. Kuna marefu wawili wa Kenya wako AFCON, si ndio?
Hey.
By the way, nice.
Kuna ule Cheruiyot ako huko, si ndio? Na ule Peter, anaitwa Peter Waweru.
Lakini wanashika bendera.
Ni sawa.
Haina shida.
Bora wako
Wako AFCON,
Bro, wako
Bora
wako duty.
pale kwa touchline.
wako huko.
Waweru alikuwa mwalimu wangu, by the way, high school
Si ndio? Eh.
Aya.
nikikimbia, amenifikisha national kukimbia, by the way, high school. Hapa Thika.
Brother, bora tu tunamwona pale tu.
Ulikuwa unakimbia away from primary.
Mimi nimekimbia mpaka, no, 400 meters hurdles mpaka national.
Masafa marefu ama mafupi? No.
Kabisa.
Bro, bora tu wako pale tu kwa nini, kwa touchline wapi nini, iko sawa. Kenya
Si ndio?
But then kitu.
tume nini?
Bora tu anavaa badge imeandikwa CAF hapa.
If our team could not make it, then we have some referees.
Ah, tosha. We have two representatives there.
Ya kabisa.
Umesema flag iko huko.
Flag imeshafika hata kama wa players walishindwa kufika.
Yeah. So ukiangalia Shata na Qtee pamoja na Zita, leo kuna mechi nne ambazo zimeratibiwa.
Kabisa.
Senegal, actually mafans wengi wa Chelsea, mimi kinyume na mafans wengi wa Chelsea wako kwa Mendy by the Eduardo.
Oh, Mendy achezi.
Mimi niko kwa Mwarabu ambaye anaitwa Misri. Hiyo ndio timu yangu, nimekuwa nikisupport tangu zamani. So Senegal wanacheza na Zimbabwe.
Na Zimbabwe, yes.
Hiyo ni mechi ambayo itaanza saa 10. Saa 1 kuna mechi mbili, viwanja tofauti, Guinea na Malawi, Morocco na Ghana.
Guinea, Malawi na
Alafu mechi ya saa 4 itakuwa kapteni wenu wa zamani Pire
Comoros
Lakini si walisema
Comoros na Gabon.
na Gabon.
ako na COVID. Let's hope atacheza.
na Comoros ya.
Comoros na Gabon.
Hapa kwa Comoros, hii ndio timu ambayo nataka.
Yes.
Comoros ulikuwa nao katika pool by the way, the same way na Misri katika kufuzu kwa hiyo michuano. Nilikuwa nikizungumza na Twairi Muhidin jana, nilifanya preview ya kabla hii mashindano ya anze, na Twahiri nikazungumza naye pamoja na Kimanzi, washaifunza timu za kitaifa, na wote walisema kwamba hii Comoros watakuja kama dark horses, my friend.
That is true.
Angalia kufuzu kwao hao majamaa. First of all, ukiangalia ile ni nchi ambayo imewekeza zaidi katika soka. Ukiangalia Comoros na si nchi ambayo kwamba ina idadi kubwa zaidi kufananisha na Kenya kwa upande wa wachezaji wake, I mean taifa zima, hata raia pia.
Hata raia.
Kwa hiyo kivyangu naweza sema ya kwamba hapa kwa Gabon dhidi ya Comoros, mimi naona Comoros wanaweza washangaza Gabon. Morocco dhidi ya Ghana, actually kuna tournament ilikuwa inaitwa, sijui kama ulifuatilia, something like a FIFA Arab. Ulikumbuka ile FIFA Arab?
Yes.
FIFA Arab ilikuwa moto sana, na by the way timu za North Africa, zungumzia Morocco, zungumzia Egypt, zungumzia kina Tunisia, walifanya vizuri sana.
Kina Tunisia.
So hapo kwa Morocco dhidi ya Ghana, unajua pia timu za West Africa, Ghana ukiangalia kikosi chao pia kimepitia mpito mwingi sana wakati wa kina Appiah, sasa hivi umeisha. Sasa hivi tuko na wachezaji maybe akina Ayew Brothers.
Thomas Partey.
Akina Ayew Brothers pia kwa pale Thomas Partey.
Kwa Thomas Partey, hao wengine usitaje.
Pate, hao wengine pate tu.
Thomas Partey tosha.
Nilijua tu kwa sababu ya Arsenal.
Pate after Pate. But alisema hiyo imfanyia support, by the way.
Yeah.
Ulisema it's not a factor.
It's not a factor, but he's a good player.
Yeah, so Morocco versus Ghana itakuwa ni game kali, but to me nasema Morocco inaweza shinda hiyo game.
Ghana.
Guinea na Malawi, Guinea wako na pressure ya rais wao, nakumbuka kitu kilifanyika kwa hiyo country, kulikuwa na masuala ya fujo na nini, lakini wameambiwa kwamba msiposhinda hii tournament, my friend,
Warudishe pesa.
Mrudishie.
mregeshe zile pesa zenye zimetumika kwa maandalizi na kila kitu. So ukiangalia pia hiyo ni pressure.
Senegal.
Malawi sioni kama itakuwa matata sana. Nafikiri hizi ni timu za kujaza fixture. Unajua kuna timu za kujaza fixture sana sana kama za East Africa. Tunaendanga pale kujaza fixture.
Unaongea
Umeelewa?
Umesema Ethiopia inaenda kujaza.
mbaya. Unaongea mbaya.
Ethiopia na Sudan.
Lakini ni ukweli. So Senegal versus Zimbabwe.
Senegal.
Zimbabwe nakumbuka wakati wa kina Benjamin Mwaruwari.
Wacha ni Senegal.
Alishaichezea Man City by the way.
Yeah, man.
So kivyangu hapo kwa Senegal moja kwa moja nafikiri unless tu.